Na mtazamaji wangu popote ulipo, natumai umzima. Mie sina hofu. Karibu nikujuze yaliyotukia sasa hivi. Yajayo ni vidokezo.
Waziri mteule Aden Duale atangaza kukabiliana na wanyakuzi wa ardhi ya misitu iwapo ataidhinishwa kama waziri.
I am ready and willing to serve the people of Kenya in the docket of environment, climate change and forestry.
Mawaziri watano wateule watetea uteuzi wao mbele ya kamati ya bunge kuhusu uteuzi.
Do you hold any position in any political party within Kenya?
No, sir.
What is your net worth in terms of personal wealth?
My net worth is that 1 million Kenya shillings.
Baraza Kuu la chama cha UDA lamtimua Cleophas Malala kama katibu mkuu wa chama hicho.
I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA. I, Joe Khalende, will be taking over.
Takwimu za hivi punde zinaonyesha kuwa zaidi ya wanafunzi 30,000 hukosa kufika shuleni katika kaunti ya Narok.
We had slightly over 30,000 learners who have never been to school, or if they went to school, they went and they dropped out of school.
Naam, ni Sebastian Maria, Carol Nyambura upande wa pili. 0782 705 705. Longa nami nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Kwa sasa nikujuze haya. Waziri mteule wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu Aden Duale ametoa onyo kali kwa wanyakuzi wa misitu nchini kuwa atakabiliana nao bila kujali hadhi yao katika jamii iwapo ataidhinishwa na bunge kama waziri wa wizara hiyo. Akijibu maswali alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uteuzi, Duale ambaye alikuwa waziri wa ulinzi kabla ya baraza la mawaziri kuvunjwa, alikabiliwa na wakati mgumu kuelezea sababu za rais kumbadilisha kutoka wizara hiyo hadi katika wizara ya misitu. Carol Christopher amefuatia zoezi hilo la kuwapiga msasa mawaziri na huyu hapa na taarifa hiyo.
I, Aden Barre Duale, do swear that the evidence I shall give before this committee.
Siku ya pili na Aden Duale akawa waziri mteule wa pili kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uteule kutetea uteuzi wake kama waziri wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu.
I am ready and willing to serve the people of Kenya in the docket of environment, climate change and forestry.
Kamati hiyo ya wanachama 20 ikimtaka Duale kuelezea jinsi atakabiliana na unyakuzi wa ardhi ya misitu nchini iwapo ataidhinishwa kuongoza wizara hiyo ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu, na huku akieleza kuwa ufisadi umekuwa tishio kwa maendeleo ya taifa ikilinganishwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Duale ametoa onyo kali kwa wanyakuzi wote wa ardhi ya misitu akisema atakabiliana nao kwa mujibu wa sheria.
There are people who got illegal title deeds, and I think it will be the first place I will visit, and more so with the Committee on Environment. And I hope the chair is a member of this committee, my chair. We will visit, and please, Mr. Speaker, some of your members might be casualties. If today I'm asked between Al-Shabaab and corruption, which is a threat to the national security of Kenya, without fear of contradiction, I say corruption is more of a threat.
Wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha, waziri huyo mteule alishtumiwa kwa kuwasambaza wanajeshi kinyume cha sheria. Hata hivyo, Duale akipata fursa kuweka wazi kilichomfanya kuchukua hatua hiyo.
Duale vilevile alikuwa na wakati mgumu kuelezea madai kuwa maafisa wakuu wa idara ya jeshi wanahofia uongozi wake na ndiposa Rais William Ruto akabadili uteuzi wake na kumpeleka katika Wizara ya Mazingira.
I don't know, I don't think the rank and the file and the leadership of the Defense Ministry fear me. Maybe my style. And I will take the same style to forest.
Pamoja na hayo yote ikibainika kuwa Duale ameongeza shilingi milioni 129,000 kwa miaka miwili ambayo amekuwa waziri wa ulinzi.
State your net worth.
My net worth, Mr. Speaker, is as of today 980 million.
980 million?
Yes.
How much were you worth when we last vetted you?
851.
851.
Hapo kesho itakuwa zamu ya waziri mteule John Mbadi kutetea uteuzi wake katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa, Salim Mvurya kama waziri wa biashara na viwanda, Rebecca Miano kama waziri wa utalii, Opiyo Wandayi kama waziri wa nishati na Onesimus Kipchumba Murkomen ambaye ameteuliwa kama waziri wa michezo.
And nothing but the truth, so help me God.
Caro Christopher, Undugu TV.
Kwa siku ya pili, Bunge la Kitaifa limeendelea na zoezi la kuwahoji mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto kuhudumu katika baraza lake la mawaziri. Wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo alikuwa Andrew Karanja ambaye ameteuliwa katika Wizara ya Kilimo. Karanja amewaonya wakiritimba walioko katika Wizara ya Kilimo kuwa siku zao za kuondoka zimewadia, la sivyo watakabiliana naye ana kwa ana iwapo atapewa nafasi ya kuwa waziri wa kilimo. Wengine waliohojiwa leo ni pamoja na Aden Duale kama waziri wa mazingira, Eric Muriithi Muga kama waziri wa maji, usafi wa mazingira na unyunyiziaji maji mashamba, Davis Chirchir kama waziri wa barabara na uchukuzi na Dr. Margaret Nyambura kama waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali.
Eric, have you ever been mentioned adversely in any investigations on matters of integrity?
No, sir.
No, sir. Good. Do you hold any position in any political party within Kenya?
No, sir.
What is your net worth in terms of personal wealth?
My net worth is 31 million Kenya shillings.
Dr. Karanja, have you ever been adversely mentioned in any integrity-related report?
No, no, Mr. Speaker, sir.
There is a man called Onyango who has written saying your conduct and integrity as a nominee is not good because you have faced one or multiple allegations of unethical behavior and participation in corrupt and illegal activities. Is it true? He has provided no evidence, but that's what he says.
Not true. That is not true, Mr. Chair, Mr. Speaker, sir, because I have never participated in that such kind of activity.
It will be of interest for members when you retreat to write the report to check and confirm that in the month of July, both cost of electricity and cost of petroleum products is the lowest in the country in the last 15 months.
Huku kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu uteule ikiendelea na zoezi la kuwapiga msasa mawaziri walioteuliwa, Wakenya wanatoa maoni kinzani kuhusu mawaziri walioteuliwa tena katika wizara waliohudumu kabla ya baraza kuvunjwa. Baadhi ya Wakenya wamesema kuwa hawana imani na mawaziri hao, huku wengine wakitaka kamati hiyo kuwapa nafasi nyingine ya kuhudumu kama mawaziri. Carol Mwema alitangamana na baadhi ya Wakenya na sasa anaripoti.
Kwa siku ya pili, kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu uteuzi imeendelea kupiga msasa mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto.
You can take the oath with the Bible, the Quran, or affirm.
Hata hivyo, Wakenya wanaendelea kutoa hisia tofauti kuhusu uteuzi huo, baadhi yao wakionyesha kutoridhishwa na mawaziri waliorejeshwa tena, akiwemo waziri mteule wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki,
Kulingana na venye naona Kenya ikiendelea, si vizuri serikali ichukulie kurudisha hao ma CS. Ukiangalia kama mtu kama Kindiki,
ambaye wanasema chini ya uongozi wake watu zaidi ya 50 walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kuikosoa serikali.
Watu walikufa sana sababu ya maandamano, pia hata wengine wakaumia. So hiyo kitu inamaanisha si mzuri.
Tuhuma za kujihusisha na ufisadi katika nyadhifa walizokuwa wakihudumu pia zikiwafanya Wakenya kupinga baadhi ya mawaziri hao kupewa nafasi za kuhudumu katika afisi za serikali.
Kwa upande wangu, wale ambao wamepewa hiyo mamlaka ama wale ambao wameteuliwa, ukiangalia utaona baadhi yao ni wale ambao walikuwa tayari kwa ile kabineti hiyo iliyopita na wamefanya kurudishwa. Na kusema ukweli, ukiona rais aliwafuta kazi wote mwanzo, inamaanisha hakuridhishwa na utendakazi yao. Na pia baadhi ya hao mawaziri kuna wale ambao wako na ile tunaita integrity issues. Unapata kwa mfano mtu kama Oparanya ni mtu ambaye anachunguzwa kwa madai ya ufisadi, lakini ukiangalia vile ameteuliwa, ameteuliwa ili kuridhisha ajenda fulani ya kisiasa.
Lakini baadhi yao wameonyesha kuridhishwa na zoezi la kuwapiga msasa mawaziri hao wateule, huku wakiwataka wabunge kuwapa nafasi ya kuhudumu katika wizara walioteuliwa.
It's a nice idea, it's a nice exercise. Actually, all government leaders should pass through the same. To me, I believe matters to do with security is our collective responsibility. I myself, I believe in Professor Kithure Kindiki. He can serve this country. He is very resourceful. And us as Kenyans, we can support him to maintain security.
Caroline Muema, Undugu TV.
Chama cha United Democratic Alliance hatimaye kimemtupa nje rasmi katibu wake mkuu Cleophas Malala baada ya mkutano wa Baraza Kuu la Kitaifa la chama hicho uliofanyika Ijumaa ya leo. Kufuatia uamuzi huo, naibu mwenyekiti wa chama hicho Hassan Omar ameteuliwa kama kaimu katibu mkuu wa UDA. Na kama anavyotuarifu James Mwangi, hatua hiyo inajiri siku mbili tu baada ya sarakasi kushuhudiwa katika chama hicho baadhi ya wanachama walipotaka kumwondoa Malala afisini.
Baada ya sarakasi kushuhudiwa katika makao makuu ya chama cha UDA, baadhi ya wafuasi wa chama hicho walipojitokeza na kujaribu kumbandua Cleophas Malala kama katibu mkuu, hatimaye chama hicho kimemtupa nje kiongozi huyo. Katika ujumbe uliotolewa baada ya mkutano wa baraza kuu la chama hicho asubuhi ya leo, naibu mwenyekiti Hassan Omar atahudumu kama kaimu mkuu wa chama hicho hadi pale katibu mkuu mwingine atakapochaguliwa. Baraza hilo aidha limeagiza bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama hicho kuanza matayarisho ya kurejelea awamu ya kwanza ya uchaguzi wa mashinani katika kaunti zingine, zoezi ambalo linadaiwa kukwamishwa na katibu huyo aliyeondolewa. Siku ya Jumanne, kundi linalojiita Waanzilishi wa UDA wakiongozwa na wakili Joy Khalende walivamia makao makuu ya chama hicho huku wakili huyo akijitangaza kama katibu mkuu.
I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA. I, Joe Khalende, will be taking over.
Kundi hilo linamshutumu Malala kwa kulemaza maendeleo ya chama hicho na serikali jumuishi iliyobuniwa na kiongozi wa chama Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Hali ambayo ilikemewa vikali na mwenyekiti Cecily Mbarire ambaye aliitisha mkutano wa baraza kuu ili kujadili mwelekeo wa chama hicho.
We want to condemn what happened yesterday in the strongest term possible and say that please know that the UDA party has a constitution and therefore you cannot come here and declare yourself a particular official without following the necessary party structures. Number two, We again condemn in the strongest term possible the people who've been mobilized to come to the party to cause mayhem and to hurt others. We are a party that believes in the rule of law. We are a party with very clear ways and means of dealing with our conflicts, and we do not in any way support what has happened today.
Malala hata hivyo alielekea mahakamani akiomba mahakama kusitisha mkutano huo hadi pale Ijumaa wiki ijayo. James Mwangi, Undugu TV.
Nami nisome jumbe mbili tatu zilizotufikia siku ya leo. Peter Cherot na my boys Colin and Kibet tukiwa Kangundo Central. Undugu TV ni loud and clear. Let mawaziri wateule be vet bila mapendeleo for the benefit of our country. Mambo Undugu TV ni Jones Kiluni, tunangojea kama wenye walikataliwa kama wataingia kama mawaziri, viongozi wetu ambao wanajali. Niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, nitarudi na mengi zaidi. Usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Na mtazamaji wangu, karibu tena tuweze kuendelea. Kwa mara ya kwanza, Rais William Ruto amezungumza kuhusu mgogoro wa uongozi unaoendelea kushuhudiwa ndani ya chama tawala cha UDA. Amewataka wanachama kusitisha malumbano na kufanya kazi ya kuwaunganisha Wakenya pamoja. Akizungumza akiwa eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, Rais Ruto amesema wakati umefika kwa Wakenya wote kushirikiana pamoja katika kuhakikisha taifa linasonga mbele kimaendeleo. Rais amesisitiza kuwa viongozi wa kisiasa nchini wanapaswa kuwa katika mstari wa mbele kuwaunganisha Wakenya na wala si kulumbana hadharani.
Tuko na nafasi ya kipekee kama taifa kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, kuhakikisha ya kwamba tunawaweka Wakenya pamoja. Juzi mimi nimetengeneza baraza la mawaziri na serikali mpya ambayo inaunganisha Wakenya wote. Mimi nawauliza Wakenya, now that we have a government that brings majority of Kenyans, the face of Kenya together, I want to ask fellow Kenyans for all of us to bring our capabilities, our talents, our energy, our ideas together so that we can drive this country to the greatest potential that we have as a nation.
Kwingineko ni kwamba Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anawataka viongozi wa kisiasa nchini kuwaheshimu na kuwasikiza Wakenya waliowachagua. Naibu Rais ambaye amehudhuria sherehe za kuadhimisha miaka 50 tangu kuasisiwa kwa shule ya kanisa la ACK Memorial iliyoko kaunti ya Murang'a, badala yake amewataka wanasiasa kuipa kipaumbele masuala ya kuwafanyia Wakenya miradi ya maendeleo jinsi walivyoahidi kabla ya kuchaguliwa afisini. Immaculate Karimi na taarifa hiyo.
Wakati kukiwa na mpango wa kuwasilisha mswada bungeni wa kutokuwa na imani na Naibu Rais Rigathi Gachagua, Naibu Rais alirejea katika ngome yake alipohudhuria sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya kanisa la ACK Memorial School kaunti ya Murang'a. Naibu Rais hata hivyo alijiepusha na siasa za kitaifa na badala yake kuamua kuwasihi wanasiasa kuwaheshimu na kuwasikiza wananchi waliowachagua, akisema wao ndio waliowapa nafasi hizo wanazoshikilia.
Lakini wakifanya ile siasa yote wanafanya, wanarudi huko ground, wanasikiza, wanapata mwelekeo, wasikuje kupotea. Because mimi naona wengi watakunywa maji.
Naibu Rais akipingana na madai kuwa kuna tofauti kati yake na Rais William Ruto na kuahidi kuwa wataendelea kushirikiana ili kuhakikisha Wakenya wananufaika na miradi ya maendeleo jinsi walivyowaahidi wakati wa kampeni.
Mambo ya siasa nyinyi muendelee naye. Mimi niko kwa mambo ya maendeleo, niko kwa mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, kusaidia rais afaulu, sisi tuko hapo. Wale nataka endelea na siasa waendelee.
Akiangazia suala la pombe haramu na dawa za kulevya, Naibu Rais amewataka maafisa wa usalama kutoka eneo la Mlima Kenya kuimarisha vita hivyo ili kuzima kabisa pombe haramu katika eneo hilo.
Pombe tulikuwa tumemaliza, imeanza kurudi. Imeanza kurudi. I had a meeting yesterday with all the agencies, and I think next Friday we'll be meeting all the county commissioners, police commanders, AP commanders, CCIOs, so that tukubaliane. Organize an operation in that area quickly. Msombe watu hapo na hapo na hapo, and I'll monitor.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka Mlima Kenya waliokuwepo wakijitenga na mpango wa kumbandua Gachagua na kutangaza kumuunga mkono, huku wakiwataka viongozi wengine kujihusisha na masuala ya kuleta maendeleo nchini.
And I want to assure you, Your Excellency, nimesikia tu hiyo inaitangwa mushene, that there might be an impeachment. And I think I've been on record saying I will not sign, I cannot sign, and I have no time for that because we need to sit in parliament and discuss bills that are going to be positive to our education, that are going to help and support our community, lakini sio kufikiria maneno ya personalities.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema serikali itahakikisha mfumo wa kisheria katika huduma za marekebisho ikiwemo magereza unaambatana na kanuni za viwango vya kimataifa. Akizungumza kwenye kikao na washikadau mbalimbali cha kujadili mbinu za kuboresha taasisi hizo, Mudavadi amesema serikali itashirikiana na sekta za kibinafsi ili kuboresha taasisi hizo. Maafisa waliofika katika hafla hiyo wakisema serikali inapania kuwapa mafunzo maafisa wanaohudumu katika taasisi hizo za kufanya marekebisho.
Kama njia mojawapo za kuimarisha na kuboresha taasisi za kufanya marekebisho kama vile magereza, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameongoza kikao na washikadau mbalimbali ili kujadili na kuleta pamoja sera zitakazoboresha maeneo hayo.
Thank you very much, Madam PS.
Akizungumza katika hafla hiyo, Mudavadi amesema kuwa lengo kuu la serikali kwenye taasisi hizi ni kuhakikisha kuwa mfumo wa kisheria wa huduma za marekebisho unaambatana na kanuni za viwango vya kimataifa, akisema serikali itashirikiana na sekta za kibinafsi ili kuboresha taasisi hizi.
Our responsibility is to develop a robust legal framework that complies with universally accepted standards and helps to improve the livelihoods of our people, particularly at the bottom of the pyramid. The Constitution upholds important commitments, advancement and administration, including correctional services. Actually work with the private sector to develop this, and it will be easier because then you don't have to put your money directly into it. It's done and through a proper arrangement defined in law.
Mkuu wa mawaziri akisema mazingira ya magereza na pamoja na maeneo mengine ya marekebisho hapa nchini yameshuhudiwa msongamano, akisema pia ni hali duni. Mudavadi amesema serikali itaangazia hatua za kuboresha taasisi hizi.
The state of our correctional services institutions, including congestion in prisons and poor living conditions of our correctional service staff, have widely been criticized.
To aid in this, they have developed a consultation paper that seeks stakeholders and public views about the proposals for correctional services policy and bill aimed at reviewing and consolidating all laws related to correctional services and offender management.
Maafisa waliofika katika hafla hiyo wakisema kuwa serikali inapania kuwapa mafunzo maafisa wanaohudumu katika taasisi hizi ili kuhakikisha maafisa hao wana uwezo wa kusimamia magereza kwa njia za ufanisi.
The Kenya Prison Services has been actively involved in reform aimed at enhancing the professionalism and welfare of prison staff. Continuous training and capacity building programs are essential to ensure the correctional officers are equipped to manage prisons effectively and humanely.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na moja kwa moja hadi kaunti ya Embu ambapo wafanyabiashara wa pombe walio na leseni katika kaunti hiyo wamekubaliana kushirikiana na asasi za kiusalama ili kutokomesha kabisa uuzaji na matumizi ya pombe haramu na bandia katika eneo hilo. Wakizungumza baada ya mkutano na kamati ya usalama katika kaunti hiyo inayoongozwa na kamishna wa kaunti Jack Obuo ofisini kwake, wafanyabiashara hao wameahidi kuweka mikakati ya kudhibiti uuzaji wa pombe na haramu kuhakikisha kila mmoja katika biashara hiyo anafuata sheria.
Huku vita dhidi ya pombe haramu inapozidishwa nchini, baadhi ya wauzaji wa pombe walio na leseni katika kaunti ya Embu wamejiunga na maafisa wa usalama katika kukabiliana na pombe haramu na kuondoa biashara zinazouza pombe ghushi katika eneo hilo. Wakizungumza baada ya mkutano na kikosi cha usalama kikiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Jack Obuo, wametoa hakikisho kuwa wataunga mkono vita dhidi ya pombe haramu katika juhudi kumaliza uuzaji wa pombe haramu ambao wanasema umewapaka tope wauzaji wa vileo nchini. Kamishna wa kaunti akisema wameafikiana na wasambazaji wa pombe kushirikiana kufanya kazi pamoja kwa mujibu wa sheria.
Tumekubaliana na hawa distributors wakuwe an organization, wakuwe kama kikundi, organized group ambayo tunaweza fanya kazi na hawa ndio tutoe wale counterfeiters from the market. So tumekubaliana tutakuwa tuna share information, tunaelezana kama kuna kitu ambayo tunaona haelekei vizuri, na tunafanya hii yote kulingana na sheria.
Obuo aidha amesema kuwa kila msambazaji anapaswa kutoa habari kuhusu eneo lake la biashara na rekodi za kila mwezi za bidhaa kwa serikali ya kaunti, kwani kuna agizo kutoka kwa kamati ya kitaifa kuhusu uuzaji wa pombe kisheria.
Kila distributor anatakikana atupatie location yake, physical location ya premises zake kwa county. Na tumeongea na wale wote, wale distributors wote unaona hapa wametufurnish na physical address Ya premises ambayo wanatumia kufanya biashara ya distribution. Secondly, masharti nasema lazima watupatie stock records kwa kipindi kama ya wiki, mwezi moja, monthly records, ndio tukue tuna monitor.
Wasambazaji hao wa pombe wakiongozwa na Carol Mwangi wamedokeza kuwa wanataka kujuana kama wasambazaji na wauzaji wa pombe ambao wamekubaliwa na serikali ya kitaifa. Mwangi akisisitiza kuwa katika mkutano wao na kundi la usalama wamekubaliana jinsi ya kufanya biashara yao na jinsi ya kupiga vita pombe haramu.
Tunataka saa hii tukue tunajulikana distributors ni wagani, na tunataka kuuza zile pombe zimekubaliwa na serikali, zile kampuni zimepitishwa, zenyewe tunataka kudeal na zenyewe, na tumekubaliana na security team, every manufacturer ataleta distributor wake hapa Embu County mwenye atasimamia. Tumeagree the forum yetu tutafanya ili tuweze kujaribu kupigana na hizo pombe zingine zinakuja huku saa zenye asikubali.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Naam, serikali ya kaunti ya Narok imeanza hatua ya kushughulikia swala la watoto kutohudhuria shule kwa sababu ya changamoto zinazowakumba. Hii ni baada ya visa hivi kuongezeka katika kaunti hiyo katika siku za hivi karibuni. Rai ikitolewa kwa hisani kusaidia wanafunzi wanaotoka familia zisizojiweza angalau kupata masomo bora.
Visa vya wanafunzi kutohudhuria shule vikizidi kushuhudiwa kote nchini na haswa kaunti ya Narok. Takwimu za hivi punde kaunti ya Narok zinaonyesha kuwa zaidi ya wanafunzi 30,000 hawapo shuleni kupata masomo yao kwa sababu mbalimbali na changamoto zinazowakumba.
So in the year 2021, there was a survey that was carried here in our county by NACONEK, National Commission for Nomadic Education in Kenya. The survey revealed that we had slightly over 30,000 learners who have never been to school, or if they went to school, they went and they dropped out of school.
Ongezeko hili la wanafunzi kutoenda shuleni katika kaunti hiyo imeendelea kushuhudiwa mwaka huu. Hii ikiwalazimu washikadau mbalimbali katika sekta hii ya elimu kuungana pamoja na kutafuta suluhisho la kukomesha visa hivyo. Naibu mkurugenzi Anthony Makori alidokeza sababu chache ambazo wanafunzi wanapitia na zinazowafanya wao kukosa kwenda shuleni, mojawapo ikiwa ni mimba za mapema na ukosefu wa karo. Usemi huu ukiungwa mkono na chifu mkuu wa Narok Daniel Sankale, akisema kuwa ukatili wa kijinsia pia ni changamoto kuu linalowafanya wanafunzi kutoenda shuleni.
So some of the reasons why these learners were out, most of them were at home taking care of their animals, so they were herding. And then some were involved in casual labor.
Unakuta pengine wengine wana drop out of school kwa sababu ya early pregnancies. At times unakuta pengine wanadhulumiwa ndio waweze kupata usaidizi pengine.
Naibu wa mwalimu mkuu shule ya msingi ya Masikonde na ambayo imekumbwa na idadi ya wanafunzi kutohudhuria shule kwa kiasi cha juu, Salina Ben, ametoa wito kwa serikali ya kaunti kuingilia kati na kushughulikia mipango ya chakula shuleni, kwani jambo lingine linalochangia wanafunzi kutoenda shuleni ni umaskini.
I urge our government to provide us with the feeding program so that we can contain the learners in school. So I think those are the main reasons why our children are not coming to school or why the learners are not attending school in good number.
Akizungumzia changamoto anazokumbana nazo kama mzazi wa watoto wanne wenye umri wa kwenda shuleni, Rose Kwamboka amesema sababu kuu ya watoto wake kutojiunga na shule ni ukosefu wa karo na sare za kuvalia, huku akiwaomba wahisani kumsaidia angalau watoto wake waende shuleni na kupata masomo.
Niko na shida ya watoto ambao wako shule, wanaenda wanafukuzwa, Wanakaa hata wiki, miezi 2, wanarudi shule. Sina hiyo uwezo. Kwa hivyo niko na hiyo shida. Naomba tu munisaidie.
Mary Kyalo, makala ya Undugu na Elimu.
Naam, taarifa hiyo ya makala ya Undugu na Elimu inanipa fursa ya kusoma jumbe mbili zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Kutoka Mathare North Area 4, tuko ndani kama kawa, ni Enoch Ombati na my wife Celestine. Undugu TV na watazama nikiwa Loitoktok ni David Lomayan. Jumbe ni ndefu sana ila niruhusu niweze kulifunga jamvi langu la habari kufikia hapo. Niite Sebastian Maria, nimekuwa naye Carol Nyambura kwenye upande wa pili. Kwa heri, asante kwa kutazama runinga ya Undugu.